Karibu mtazamaji katika msimu mpya wa kipindi cha Azam FC TV. Utapata kujua mengi kuhusu mabingwa hawa wa Afrika Mashariki na Kati. Habari zote zinazohusu Azam FC Academy, magwiji wa Azam FC, undani wa wachezaji nje na ndani ya uwanja, mashabiki na mengine mengi. Lakini kubwa kwa wiki hii, Azam FC wabeba kombe la Ngao ya Jamii kwa mara ya kwanza. Pia kuanza upya kwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nini matarajio ya kocha Hernandez? Baki nasi hadi mwisho.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha World Debit na Titanium Mastercard na bado NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Katikati ya wiki iliyopita tumeshuhudia Azam FC wakibeba kombe la Ngao ya Jamii kwa mara ya kwanza walipovaana na Yanga uwanja wa Taifa na hatimaye kuwashinda kwa jumla ya mikwaju ya penati 4-1 baada ya mchezo kumalizika kwa sare ya 2-2. Tuangalie matukio yaliyojiri na furaha ya kukabidhiwa kombe.
Nashukuru Mungu leo wametuonyesha kitu wachezaji kama wenyewe wanaweza, kwa sababu tulikuwa tunajua wachezaji wapya itakuwaje sasa wachezaji wapya hawa na mfumo huu. Afu ukiangalia Yanga ni timu kubwa na vijana wetu wengine wabia kina Kusi, ukiangalia bwana mdogo yule Banidi ni wadogo sana, lakini wameonyesha wenyewe ni kina nani na Azamu ni kina nani na Azamu ina nini, na wametoka kwenye akademi ya Azam.
Tulikuwa tunaamini hicho kitu tunaweza tukapata ushindi kwa dakika za mwisho, kwa sababu mabadiliko yanaweza kutokea muda wowote vile.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo. Kipindi cha kwanza tulianza sio vizuri sana, tulijitahidi kwa uwezo wetu, lakini mipango yetu hakwenda vizuri. Kikubwa kocha aliweza kufanya marekebisho makosa kipindi cha kwanza, tukarudi kipindi cha pili na kuna vitu tukaongeza tukaweza kupata matokeo.
Baada ya kipindi cha kwanza tulikuwa nyuma kwa mabao mawili, tumeweza kubadilisha formation, mwalimu ameweza kubadilisha formation katika kipindi cha pili, na kama ulivyoona kipindi cha pili tangu tunaanza mpaka tunamaliza mechi tulikuwa tunacheza vizuri, tuliweza kumiliki vizuri mpira, tuliweza kutengeneza chansi nyingi ambazo tuli katika kumalizia ilishindikana pale, lakini pia mwishoni tukaweza kupata penalty, tukaweza kuequalize kwa mkwaju wa penalty.
Matokeo tumefurahi kwa sababu unaposhinda, unapochukua kikombe na ni mara yetu ya kwanza unacheza na mtu mwenye sifa zote katika nchi yetu, bingwa mtetezi wa hichi kikombe. Yeah, kwa hiyo kwetu ni furaha kubwa. Ni furaha kubwa, inatupa moyo kwamba kile ambacho tumekifanya matayarisho kwa ajili ya mwaka huu, walau tunaanza kupata mwanga kwamba labda safari tunayokuja safari hii tutakuwa tumekuja katika safari njema kabisa. Kwa hiyo ni motivation kubwa kwa timu yetu.
Azam hii unaiona wapi baada ya matokeo kwenye taji hili la kwanza leo la Ngao ya Hisani?
Unajua wale watu wa zamani wanaita wahenga wale kila kitu hawajabakisha. Walisema nyota njema inaonekana asubuhi. Kwa ninakoona mimi kwamba nyota njema imeanza kuwaka. Walau sasa kwa mara ya kwanza tunachukua ngao yetu ya hisani, tumejenga timu, tumebadilisha benchi la ufundi, tumeweza kufanikiwa hichi kitu ambacho tulitafuta kwa miaka mara 5 ili mara yetu ya kwanza kupata. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunaona kwamba sasa walau tunapita katika njia ambayo inatupa matumaini.
We are the champions. The first cup.
Hivyo wewe
La Azam ambao kwa sasa wamejipanga wanakwenda moja kwa moja kwenye jukwaa kuvishwa medali zao.
Naam, sasa ni Rais wa TFF ndugu Jamali Malinzi anatoa tuzo kwa wachezaji pamoja na viongozi 15 wa Azam FC. Wao ndio mabingwa wa kombe la Ngao ya Hisani kwa maandalizi ya msimu mpya wa 2016 2015. Azam.
Introducing exclusively to Tanzania, the World Debit and Titanium Mastercards. There's more. NMB, close to you.
Mwishoni mwa wiki, Azam FC ilianza mchezo wa kwanza wa ligi dhidi ya Africa Lyon, mchezo uliokuwa na figisu nyingi za upotevu wa muda bila sababu uliofanywa na timu pinzani, hali iliyopelekea refari wa mchezo huo kutoa kadi za njano. Baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya 1-1, kocha mkuu wa Azam FC Seven Hernandez alizungumzia mchezo huo na tathmini yake kwa ligi ya Tanzania.
De hacer las cosas, de haber hecho las cosas un poquito mejor que en las semanas anteriores, ¿vale?
Kwa jinsi nilivyoona, ligi haitakuwa nyepesi, lakini pia haitakuwa ngumu kunishinda. Kikubwa wachezaji waweze kuendana na mfumo wangu wa mpira. Kwa nilivyoona, timu zinatupa upinzani mkubwa sana tunapokutana, hata kama ni timu kibonde. Ila si tatizo, kwa kuwa kazi yetu ni kufundisha, tutajitahidi kuwaonyesha uwezo wetu tukikutana nazo. Sikuwa na timu mwanzo, na sasa nimejaribu kubadili mfumo ili niweze kuendana na wachezaji waliopo, na hilo ndilo tatizo lililopo ambalo kwa wiki zinazokuja tutalifanyia kazi ili michezo ijayo tuweze kucheza vizuri kuliko ile iliyopita.
Sasa tunageukia kipengele muhimu kuhusu wachezaji nje ya uwanja, na leo tunaye Francisco Zekumbawira toka kule nchini Zimbabwe, ambaye ni kati ya wachezaji wa kigeni waliosajiliwa msimu huu. Hebu tupate kufahamu historia yake ya soka na nini kilimvutia kujiunga na Azam FC.
I think I started like every other soccer player, like during the early days in my childhood, like playing those paper balls and everything. And then I went to the juniors. I started playing for Zimbabwe Saints, which is back in Zimbabwe. I played for the under 13s, under 17s, and the under 19s. Then from there, I went to Quelaton, which was in the first division. Then I played there. Then I played for Zimbabwe Leopards. Then I went to the Premier League, which for a team called Hwange Football Club. I played there for 3 years. Then after that, I went to Dynamos Football Club. I played for a year. Then I moved to Harare City, which I've been playing for the past 3 years. Then now I'm at Azam. Yeah, I think it's a good club. It's quite organized, different from other clubs I've actually seen. It's organized club, and I'm liking the environment. I was supposed to go to Morocco after these trials here, but when I got here, like I said, I liked the club and everything, and I think I'm happy to stay here and build my career from here. So I have to do well training. I have to make sure I work extra hard so I can get a place in the team. Tanzanian soccer is more physical. That's one thing I've noticed about it. It's different from our league, because our league is more free. You get more ball when you're free, a lot of movement and everything. But Tanzanian football is more physical, more aggression. It's actually different from Zimbabwean football. Yeah, my father, Sylvester Zekumbawira. My father actually played football back in Zimbabwe. He played in Zimbabwe and then played in South Africa. So every time he was going to the matches, I used to go with him, and I think that's where my passion for football came, and I've always wanted to be a soccer player like him. I'm looking forward to work hard here for Azam and hopefully getting an eye from the European teams. And so if I'm doing well here, it's more opportunities for me to go there. But if I'm not doing well, I can't go outside of it. Or I can't go to Europe if I'm not doing well. So I have to do well here at Azam. Currently, I think it's a good platform for me to market myself to the European countries and everything. It was last year, which is when we won a Super Cup in Zimbabwe. I think that was my favorite, my most amazing moment in my career, when we won the cup and I actually scored in the final, and it was a moment for life. It was 3 seasons back.
When I was still at Dynamos and I got injured and I couldn't finish the season, and it was a bad moment for me. Yes, I have a wife. I have a wife and a son. Pasta bolognese. No, it's spaghetti mixed with mince and cheese, like apple juice. Francesco Totti. That's my role model. Since I was young, everyone has been calling me Totti. So that's when I got my nickname Totti. And I've been watching him since I started following football. I think he's quite an amazing player. It was in 2012. National team, I have 8 caps.
Kama ilivyo kwa watu wengine, mchezaji wa mpira pia ana maisha nje ya uwanja. Na hapa tutapata kufahamu mambo 10 yanayomhusu Francisco Zekumbawira nje ya uwanja.
This is Francisco Zekumbawira. These are the 10 most things I love in my life. First of all, number one, I love God. That's my number one. I think I got this talent from God, and I am who I am today because of God and His blessings every day. Number two is my mom. I love my mother. She has been my number one supporter since childhood, inspiring me to play football, and I'm grateful every day. Number three, I love my child, Francesc, my son. I am doing whatever I am doing today for him to see me as a good father, be proud of me in the next generation. Number four, I love my wife. She's the one who actually motivates me, like before the game, she like, baby going do well, and she's my number, I think she's my second number one, my support, second supporter from my mom, personally, I think that. And she's very understanding. Even if I didn't play well, she can actually tell me the truth that, okay, baby, today you didn't do well. You need to improve on what? On this, on this. You need to do well the next game. And if I'm feeling down, she actually motivates me. Okay, babe, keep going, keep going. I think that's amazing. I love winning. I love to be number one. I always challenge myself to be the best. Personally, I think I am the best. Whatever people say and everything, but I think I am the best. And I strive to do better in everything I do. Number six, I love music. I love my music. That's the only thing that motivates me, like even before the game, even before training. I get my focus from music to relax. I'll be like in a serene place. I love Jamaican dancehall and reggae. Personally, my favorite artist, Vybz Kartel and Gramps Morgan. With Vybz Kartel, my favorite song is Good Father. Complimenting the son. I want to be a good father to my son. My favorite part is the opening line from Vybz Kartel. Everybody loves their mother, but we're born through the father.
Everybody love their mother.
Me love my youth them, long time me daddy strive, long as I can remember, from me a little child.
Born to the father. Me love my youth them. My pattern, my daddy's time. Long as I can remember, from me a little child.
When me say mommy, when me daddy ga, she say I work who no daddy ga.
When me say mommy, where me daddy gone?
Him work for the morning, and he not come home till noon, yeah.
She say I work on no daddy gone. Him left out from in the morning, and him now come back till you know I am.
When you no see no where me daddy ga.
When me say mommy, where we daddy gone? She say I work on no daddy gone. Him left out from in the morning, and him now come back till you know I am. This a for the good father, good father.
Okay, that's enough.
Don't you cry, don't you cry, yeah.
Gramps Morgan, Wash My Tears Away. It's a song about God. You'll be actually praying with God will actually wash my tears away. And I have no other worries. 'Cause Jah shall wash away all the tears in my eyes. Even though the storms and the trials are raging high, you know you shall win.
And we know we'll survive, yeah. Jah shall wash away all tears.
Okay, number 8, I love going out, like chilling out at the beach and everything. That's my favorite stuff. Like when I'm not doing work, I like to go and chill with my family. That's my favorite thing also. And I think number 9 is I'm a collector. Like I like to collect trophies. So personally, I think everything which is on offer for me, like a medal, I make sure that I have to get it. I love collecting those medals, and I think that's one of the things I love about myself, and I love to push myself to strive more. Like in football, I don't like players who undermine other players. I think as players, we have to motivate each other. There's no one who can actually say he's better than this player or what. I think it's about in a team, you have to motivate each other. I dislike players who want to think they are better than other players. I think the most important thing is you have to appreciate other players and their talents. Even though we are different, we play different styles, I think you have to appreciate whatever skill he has.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha World Debit na Titanium Mastercard na bado NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Ni hayo tuliyokuandalia juma zima. Tukutane tena juma lijalo kwa mambo mengi kuhusu timu hii, mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati.